Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alafu tutakuja kuhitimisha sasa na mlezi wetu Sheikh Taha bin Suleimani Albani. Sheikh Saleh, tukuombe hadhira hii iko darasani, somo letu ni islahul qulub. Nini tufanye ili tufikie kwenye islah alqulub? Tumeshakubaliana kwamba mushkila huo upo, ilaji ni zipi? Karibu sana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بدءا وختما، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على خاتم الأنبياء وسيدهم ذاتا ووصفا ورسما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الحق تبارك وتعالى في سورة الشعراء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لي أبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب وأزلفت الجنة للمتقين. Hii ilikuwa ni dua ndefu iliyokuwa na uzito mkubwa sana, iliyotoka katika moyo wa Sayyidina Al-Khalil Ibrahim alayhi salam, Abul Anbiya, Sahibul Milla alayhi salam. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima, baada ya kumsifu nyuma kumwambia inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana, mpaka mwisho wa aya. Tupatakapo ni islahul qulub, sababu alfawzi wan najah. Ni unwani pana sana na ni mada mzito sana, ukiwacha umuhimu wake uliokuwa mkubwa na haja ya umma wa Kiislamu kuhitajia salahul qalb, salamatul qalb ni kubwa kuliko tunavyohitajia mvua ya dhahir, tunavyohitajia makulima ya kushibisha matumbo yetu, tunavyohitajia mahitaji mbalimbali ya dunia yetu hii fupi ambayo kwamba ni ya mpito wa haraka. Tunahitajia salamatul qalb. Wallahi ya ikhwani, law salimat qulubuna lama shabi'at min tilawati alquran, law salimat qulubuna lama takhasama ithnan, law salimat qulubuna lama dha'ufa aliman. Maafa yote yatoki, chanzo chake ni hicho, hata kama yana sababu nyingine, lakini chanzo chake, na bila shaka tumesikia mengi kutoka kwa walimu zetu na ndugu zetu duat. Mwenyezi Mungu atuwekee insha Allah taala kwa umri mrefu, awazidishie siha na afya na himma na qabul na iqbal katika kuitumikia dini insha Allah taala. Sayyidina Ibrahim alipoliomba jambo hili Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa ameshampa, wa inna min shi'atihi la Ibrahima idh jaa rabbahu biqalbin, kitambo ya qalbuhu salim. Lakini kwa nini anaomba katika dua kisha aliingize jambo kama hili, la yawma la yanfa'u malun wala banun? Ibrahim, wewe katika minal aminin, wewe huna neno katika ulul azm, ni katika mabwana, yeye katika mitume ni katika mabwana wakubwa, sikwambii katika watu wa kawaida. Lakini tizame hofu, alhiqni bisalihin, alhiqni bisalihin wa anta min sadati salihin bal almuslihin. Lakini unaiona namna gani tarbia ya Mwenyezi Mungu alivyozilea nyoyo za mitume wake. Wanaishi katika hofu, wanaishi katika wajal, wasiwasi mkubwa. Tutakutana vipi na Mwenyezi Mungu anayenipenda? Yeye ana hakika, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, kitambo daraja zake zina dhamana, hana wasiwasi. Lakini muqtadha al-iman, muqtadha al-ma'rifa birrahim arrahman, ukimjua Mwenyezi Mungu kweli kweli utazidi hofu. Kwa nini sisi tuna amani, hatuna wasiwasi? Sababu hatumjui Mwenyezi Mungu. Sisi hatujamfahamu Mwenyezi Mungu ni nani. Kuna tofauti kumuona simba amechorwa kwenye ukuta, kwenye picha amechorwa, naambiwa yule ni simba na kazi yake yule bwana ana akili kweli kweli, na ni mwindaji hodari na nguvu, nyama hatari kweli kweli, lakini yuko kwenye ukuta amechorwa kule, habari tunaelewa. Tofauti na kumuona simba mwenyewe na kumjua simba kwa wataalamu wa habari za wanyama, alafu umuone habari zake na kazi zake anazozifanya, tofauti kabisa. Sasa wale mawalii wa Mwenyezi Mungu na wakiwa wametanguliwa na anbiyaullah na rusulullah, wao wako katika wal anbiya'u fil mansibil munifi, katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja zao ni za juu. Kwa hivyo lazima wawe na hofu, lazima wawe na wasiwasi, pamoja na kwamba wamepewa amani. Na kwa upande wa pili, hili ni taalim liman ba'dahum min al-umam, bila shaka ni kuwafunza, ni masomo kwa wale watakaokuja wa daraja za chini, kwa sababu mimma mayyaza ahla an-nubuwa war-risala tahammuluhum anil umami khitabat al-jalal. Katika mambo ambayo kwamba yamewafanya mitume wawe watukufu sana na wawe tofauti na watu wengine ni kule kwa kubeba kwao, kuwa na uwezo wa kuweza kupokea maneno mazito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao maneno yale yakamshukia mmoja wetu, anaweza kuyayuka na kugeuka. Hatuna sisi uwezo wa kubeba khitabatul jalal kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul faman yamliku min Allah in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. La ilaha illallah. Ikiwa Nabii Allah Isa aambiwa hivi, naye ni ruhullah, kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, aambiwa maneno kama haya, manake wewe usiyekuwa Isa ibn Maryam, wewe mtu wa kawaida kawaida. Waswahili wasema ukimuona mwenzako yonyolewa na wewe kichwa chako kitie maji. Sasa ukisikia mitume waambiwa maneno kama hayo, wewe wapata amani namna gani? Unakula, unakunywa, unalala, unastarehe, umejisahau, wafuata shahawat za nafsi, waridhisha nafsi yako na umridhisha shaitani. Mwenyezi Mungu atupe salama insha Allah taala. Kwa hivyo man ata Allah biqalbin salim, ulama wana maneno mengi, lakini ili nisichukue muda mrefu, kuna na khitamuhu misk, wanasema salamatul qalbi min amrayn ithnain, awwaluhuma salamatul qalbi min ash-shubuhat, wa thanihima salamatul qalbi min ash-shahawat. Na hivi ndivyo vinavyomaliza imani na kuharibu msimamo wa maadili na akhlaqi na tarbia katika jamii zetu za Kiislamu. Hili la kwanza La vuruga, la babaisha akili, lakini si akili ya Muislamu yoyote wala si msimamo wa Muislamu yoyote unaovurugwa na shubuhat. Wale wenye kuikimbia ilmu, wenye kutoroka darsa za ilmu, watabaki wakiishi katika unyonge na udhalilifu wa hali ya juu. Unafikiri Muislamu unapotoroka darsa za ilmu, unapotoroka vituo vya ilmu na mashekhe wa ilmu, umewadhalilisha wanazuoni ama wasomi ama vituo vya ilmu? La, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kitambo daraja zao zimeshanyanyuliwa, hakuna mwenye kuangusha wenye iman, na hakuna imani bila ya amal, na hakuna amal bila ya ilmu. Kwa hivyo ni pale pale ilmu ndio msingi. Sasa wenye kutoroka mashekhe na wenye kutoroka darasa za kheri, kama tunavyoona leo misikiti imepwaya, watu wakialikwa darsa, wakialikwa muhadhara, wanaona kama vile mpaka wabembelezwe, waraiwe. Hapana, ni kwa ajili ya faida yetu, ni kwa ajili ya kutolewa unyonge na udhalilifu katika nyoyo zetu na katika maisha yetu. Leo Muislamu ikija shubha ndogo tu imepachikwa katika akili yake, ameshaikubali moja kwa moja, amekuwa mnyonge, hajui afanye nini, ametatizika. Kumbe shubha ile leo angekuwa anahudhuria darsa za ilmu, angekuwa kitambo anayo jibu na majibu na majibu kuhusu shubha moja. Lakini kwa bahati mbaya Ibilisi amefaulu, na hizi ndio mbinu zake tatu. Nitafupisha fupisha. Wanasema ukitaka kubomoa tarbia, anza na hadmul usra. Wataka malezi mazuri, maadili mazuri yatoweke katika jamii, vunja familia. Kitu kinaitwa familia kiwe hakuna tena. Baba anakuwa kama picha tu, yule pale kwenye picha basi. Lakini kazi ya baba ni wazirun bila wizara, raisun bila riasa. Ni baba lakini hana wadhifa wowote wa baba, hawezi. Ye mwenyewe amekuwa raia mtiifu ndani ya nyumba. Khasara ma baadaha khasara. Kwa hivyo umekosekana uongozi wa baba ndani ya nyumba, na mama amekuwa mashghula. Kwanza mama mwenyewe ilmu hana, hata ya asasiyat, hata almutaayin min alilmi hana. Fiqhi imepotea kabisa ndani ya majumba yetu na familia zetu. Na Shauqi zamani alituambia, wa idha nisau nasha'na fi ummiyatin radaa ar-rijalu jahalatan wa khumula. Bali kabla alituambia, wa idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila, wa idha an-nisa'u nasha'na fi ummiyatin radaa ar-rijalu jahalatan wa khumula. Na hii athbatahu al-waqi' qawlan wahidan, hakuna khilaf kwamba majumba sasa hivi tunaishi katika hali ya ujinga na ufisadi wa akhlaq. Wanawake wakisoma, wanawake wakielimika, wanawake wakiwa na ujuzi na maarifa, atamuongoza mume kwanza kabla kulea watoto wake. Mama ndio madrasa, al-ummu madrasatun fa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Sasa hatuna madrasa ndani ya majumba, ndio pale mashekhe nao wanatatizika, hawajui watoto wawalee namna gani. Yeye mata yablughu al-bunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu. Mwalimu asumbuka, analea, anasomesha, mtoto akienda nyumbani ameachiwa Dajjal, jito la Dajjal lile linafanya kazi, television lile. Na siku hizi kumekuwa na masimu haya, aadhana Allahu min sharriha. Watoto wanakuja madrasa wanapewa taalim, qala Allahu qala Rasulullah qala as-salafu salih. Akirudi kule kuna al-khalafu at-talih, fakhalafa min ba'dihim khalfun, si khalafun bal khalfun alladhina khalafu salafahum as-salih, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Jambo la kwanza adaa'u as-salah, Iko wapi swala katika majumba yetu? Hamna swala. Kisha usishangae wattabau shahawat, maadamu hakuna swala, tuliambiwa wahiya min alislami karasi lilajsami fahal tara fi nnasi hayyan bighairi rasi, hal tara fi nnasi hayyan bighairi rasi. Basi ndiye aliyeacha swala ni kama mtu ambaye kwamba anatembea kichwa hana, akidai uhai, kaongeza juu ya umauti wake wenda wazimu. Majumba kuyabomoa ni kukosekana tarbia na kukosekana usra. Ukitaka kuvunja taalimu, alaika biidhafi dauri almuallimi, yule mwalimu yule Sheikh Mziwanda, Sheikh fulani, Sheikh fulani, manake huku Tanzania mna dhihaka za kutajana majina, ni katika furaha ya mambo kama haya. Sheikh Mziwanda anafanya kazi kubwa na mfano wake na mfano wake, alhamdulillah, kila mmoja kwa nafasi yake na dori ya sehemu aliyokuweko. Mwenyezi Mungu atutakabalie insha Allah taala. Lakini kuna idhaf, kuna taamudu idhafi dauri almuallim, kumepangwa mipango haswa na mikakati maalumu kwamba mwalimu dori yake ya kazi yake iwe finyo sana, tumkerekere, tumuudhi. Wanafikiri dereva tu, wacha dereva, mkeo nyumbani mchana ukimkorofisha mambo yako yawe mazuri, kweli uongo? Na hata Mtume alituwatahadharisha akatuambia, msiwatukane mkawakorofisha mchana, kisha usiku mwataka kuimba nyimbo zenu. Hakuna. Mchana uwe mzuri na usiku utasoma burda na maulid inshallah pale kawanjani pale insha Allah taala. Sasa mwalimu unataka asomeshe kwani min hadid? Ha? Mwalimu kaumbwa na moyo wa chuma. Mwalimu ana moyo kama moyo wangu na wako, tena yeye amebeba mazito makubwa sana. Alulamau warathatul anbiya, na kwa kadri ya kazi yao, wa ala qadri imani almar'i yubtala almar'u ala qadri imani, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tuwapunguzie maudhiko na mabughdha bughdha, tuwafurahishe walimu zetu japo kwa salamu na tabasamu mzuri, sio ile tuliotajwa kwenye khutba, plastic face. Mtu anakukabili na uso kama wadoli, anatabasamu, huhisi furaha yoyote wala harara yoyote katika moyo kwamba huyu ndugu yangu katabasamu kwenye uso wangu. Nifaq wa su'il akhlaq. Walimu tuwakabili kwa nyuso mzuri, tuwafurahikie, tuwasifie. Ombe Sheikh, mashaallah, tunafurahi tunaona watoto wakirudi nyumbani, subhanallah, utadhani wanatoka kwa Mtume Muhammad. Maanake si warathatul anbiya. Tazama yule kijana Adas, kama tunavyojua katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Taif, akifika pale chini ya mti wamempiga mawe, ameroa sallallahu alaihi wasallam damu, na kijana chake Zaid ibn Haritha. Wale Ibn Rabia wakamtuma yule Adas kwamba nenda kumuone yule aliyekaa chini ya mti, walimfahamu ni jamaa yao Muhammad, nenda kumuone. Akifika Adas, mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amechoka, akamwekea yale matunda, afupisha fupisha, akamwambia namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bismillah. Akamwambia bismillah, watu wa sehemu hizi hawajui bismillah. Akamwambia wewe watoka sehemu gani? Akamwambia mimi natoka sehemu za Nainawa, Iraq huko. Akamwambia min ardhi al-abd as-salih akhi Yunus. Akamwambia wama adraka ma Yunus ibn Matta, watu wa huko hawamjui Yunus. Akamwambia angalia, Mtume anaroa damu zatiririka, hajapumzika vizuri, kilomita 3 wapigwa mawe, sio maneno, mawe. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Mtu mzuri kama Mtume Muhammad apigwa mawe jamaa, mtu mtukufu kama Mtume Muhammad alipigwa. Lakini pamoja na machofu na taabu aliyokuwa nayo sallallahu alaihi wasallam, da'wa yaendelea. Kwamba wamjua Yunus, Yunus hajulikana kwamba dhaka akhi Yunus ni mtume na mimi ni mtume, kazi yetu moja.
Kisikia shekhe fulani ametajwa, asema oh, mashaallah, unamjua shekhe fulani, hata kama nawe ni shekhe, mashaallah, yule ndugu yangu na mimi ndugu yake, kazi yetu moja. Na hayo yalipatikana katika Isra na Mi'raj. Mtume sallam kila akikutana, marhaban bin nabiy salih wal akhi salih. Ya salam, la safa'ul qulub, ukhuwa, mahabba. Yakipatikana huku yanatawanyika kote. Na mmoja alipanda mimbar kidogo, niachekeshe kidogo tu, sababu wengi talabatul ilm, akasema dhahara alfasadu fil barri wal bahru, jamaa min fawq almimbaru, fasadi imeanza huko kisha ikaenea huko kwenye albarru wal bahru. Dhahara alfasadu fil barru, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa sikukosa katika nahau tu, tunapokosea katika akhlaq, tunapokosea katika muamala, tunapokosea katika mukabala, tunapokosea katika tangamano letu ambalo kwamba latakiwa liwe ni mfano mzuri wa kuigwa. Na tunapopatia mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, dawa inaenea kwa usahali na ulaini wa hali ya juu. Nirudi tena kwenye alqalbu salim, kwamba huyu kijana Adas aliporudi, kama wale wanafunzi wanapotoka kwa walimu zetu, akamwambia mwenzake Ibn Rabia, akamwambia amma alghulamu faqad afsadahu Muhammad, kijana wetu, maana ile sura tu anatoka kwa mtume kishabadilika, amekwenda kupeleka chakula tu, matunda tu, na ukafiri wake na dini yake, akirudi ashabadilika. Afsadahu Muhammad, yani aslahahu, lakini wao wanasema afsadahu, maana wao si ala naqid, wako kinyume na dini yake. Sasa kijana akitoka kwa mwalimu, wataka wazazi nyumbani wasema masha Allah, amma alghulamu au albintu faqad aslahahu almuallim faqad arshadahu wa allamahu. Na akitoka nyumbani akija madrasa, mwalimu naye anasifia amma alghulamu faqad aslahahu abawahu. Kila mmoja akafanya duri yake. La mwisho, ukitaka kubomoa mujtamaa wowote, alaika bitashkiki fi alqiyada, uongozi. Leo hakuna wanaonyeshewa vidole kwa shari kama viongozi wa dini, hasa ya Kiislamu. Unajua ta'mimu alhukmi juzafan ni haramu katika Uislamu. Huwezi kusema mashekhe wa siku hizi, hakuna cha mashekhe wa siku hizi, ni fulani na fulani ndio walioharibu. Wakana fil madinati tis'atu ratin, khalas, ni watu maalumu, tena wanakuwa ni wachache, lakini wale wachache wanaweza kuharibu sifa ya wengi, isipokuwa sisi tuwe makini, tuwe waangalifu, tusichukue hukumu ya watu wachache tukaifanyia taamim, tukawaenezea watu wote, tutakuwa twadhulumu, twakosea, twaubomoa Uislamu wetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na hakuna jambo la kusikitisha kama hilo. Wale wachache Mwenyezi Mungu atatutengeza. Mimi nasema ni mmoja katika hao wachache wanaoharibu. Mwenyezi Mungu ataniongoza na Waislamu wataniombea Mungu, nitaongoka, na mashekhe wenzangu wataninasihi. Tufungue milango ya nasaha, tufungue milango. Hakuna mtu ambaye kwamba ni above the law afanye atakalo tu yeye. Sote tuko chini ya uongozi wa Qur'ani, sote tuko chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ninapokosea, mashekhe wenzangu ndio wa kwanza watakao kuniita, na kwa vile twapendana na tu ala qa'idati safa wal mahabba wal ikha, wataniita, wataniambia polepole, faqula lahu qawlan alyana. Maana hii layina ni ya Firaun, mimi si Firaun, mimi ya kwangu alyana. Au sivyo Sheikh Muharram, mashekhe zangu si hivyo, qawlan alyan. Lakini sasa Sheikh amekosea kule, jambo la kuhuzunisha. Sisi bana hatuna itikadi za wale wengine kwamba hawa wanaokaa huku ni maasumun. Hakuna mambo kama haya. Naweza kupitikiwa, mwenzangu aweza kupitikiwa akaharibu kidogo, na lengo lake kumbe ilikuwa ni kutengeneza. Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, Wasaddaqa ma ya'taduhu min tawahumi. Mara nyingi mtu anayekuwa na dhana dhana mbovu ni kwa sababu ye mwenyewe ana mambo mabaya. Sasa haamini kama mwingine anaweza kuteleza kwa nia mzuri, haamini. Anaona kwamba lazima kafanya lile kama vile ninavyofanya mimi. Amejalia nafsi yake ndio kiasi na kipimo na mi'yar na mizan ya kuwapima ummati Muhammad mzima. Kapatia kakosea, hapo ndio matatizo tunayoyaona. Lazima tuna husnu dhann na mahaba baina yetu. Kwa hivyo katika masala ya shubuhat hapo hatutoingia, na hata huku kwenye shahawat pia sitoingia. Labda nigusie mfano mmoja nifunge kilima changu kwa sababu wakati umekuwa wadhiki. Shubuhat ni nyingi. Kwa uchache munasaba tulionao ni munasaba ihya dhikra maulid al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tu katika kuhuisha kumbukumbu za mazazi ya kipenzi chetu na mwalimu wetu na mlezi wetu umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kwa baraka ya majalis ya khairi na magharis ambazo kwamba mbegu zake zinapandwa katika nyoyo za mahaba ya Mtume sallam, iwe ni sababu ya kushuka mivua ya dhahir na ya batin inshallah taala. Nimekaa na mashekhe wataelewa zaidi kama pengine nitakuwa, maana nafanya ardhi ya khatira iliyonipitikia. Alqawlu bibid'iyati almaulid. Nimekaa nikaifikiria na taban kupitia pitia hizi fatawa ziliyoko, nikasema wallahi hii fatwa masdari yake si lijanul fatwa wala si hawadhir islamia, madaris kubwa kubwa tunazozijua. Hii fatwa ni fatwa Iblis, qawlan wahidan, fatwa iblisiya mahdha. Unajua hakuna anayejua fadla za sala ya Mtume sallam kama Ibilisi. Ibilisi anajua utukufu wa Bwana Mtume sallam na anajua fadla na sharaf na athar inayopatikana katika swala ya Mtume sallam, na hasa katika mijumuiko ya Waislamu na katika kupendana kwao, kushikana kwao, kutembeleana kwao, na yote yale yanayofanyika bismil maulid. Anajua vizuri sana Ibilisi yanabomoa mambo kama haya, kazi yake kubwa anayoifanya. Sasa kuambia watu haram moja kwa moja, au kuambia watu hii shirki au kadhaa, kaingiza katika baadhi ya vichwa vilivyokuwa hafifu ilmiyan, kwamba basi semeni hii ni bid'a, lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala ashabihi wala at-tabi'ina lahum biihsan, الثلاثة القرون الفضلى الأولى haikuweko. Hatujaona hata hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia ambalo sikulifanya mimi ama halikufanywa na masahaba zangu ama tabiina au katika hizi karne tatu, basi jambo hilo msilifanye. Hakuna. Na hii ndio hoja kubwa imeshikiliwa. Haikuwekwa katika karne tatu, ndio haikuwekwa katika karne tatu, ndio umeharamisha. Bila shaka shubuhati kama hizi ni wahia kabaiti al-ankabut, wa inna awhana al-buyuti la baitu al-ankabut law kanu ya'lamun. Tukija katika shahawat, shahawat ni nyingi. Moja ni shahwatul fudhul wal kalam, mtu kupenda kuongea sana, kila anapokaa yeye anaongea tu. Man kathura kalamuhu kathura saqatuhu, wa man kathura saqatuhu azuma ithmuhu, wa man azuma ithmuhu fannaru aula bihi. Maneno mengi, habari nyingi. Unatakiwa Muislamu uwe ni mtu wa kuongea kwa kipimo, kwa kiasi, uwe ni mtu tazinu kalamak, yale maneno unaingiza katika mizani. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khair inshallah. Illa man ata Allah biqalbin salim, wal qalbu in lam yusfu bitahdhibi wa yartawi min ma'ihi al'udhaybi khifa alayhi alqalbu fi at-taqlibi 'inda kifahi al-maut wal ahwali. Moyo, namaliza, in lam yusfu bitahdhibi, usiposafishwa kwa kufanywa tarbia na tazkia, na hii haipatikani kwenye YouTube, sharti ukae mbele ya mashekhe wakulee vizuri. Wayartawi min maihi aludhaibi, moyo ushibe Maji ya tarbia unwe glasi baada ya glasi, ni uchungu kweli kweli, lakini ni dawa kweli kweli. Tabu kuirekebisha nafsi, tabu kuitengeneza nafsi, lakini raha kweli kweli. Tapumzika duniani na kaburini na akhira. Khifa alayhi alqalbu fi at-taqlibi. Al-allama al-mashhur Balfaqih atuambia moyo huo usipopata tarbia ya Muislamu kuna hofu kubwa, unaweza ukazunguka wakati wa nyoyo zinapozunguliwa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Mwenyezi Mungu zizungue hizi nyoyo. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, mwenye inda kifahi almauti wal ahwali, wakati kuhujumu mauti na vituko vya haulul muttala, kuona alamul ghaib. Wakati wa sakarati almaut kuna hofu kubwa, mtu ambaye kwamba moyo wake umejaa tabia mbaya, sifa mbaya kama hizi tulizotajiwa za hasadi, kibri, ujbi, ria mpaka mwisho. Wakati ule ni hatari, maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Mtu atakufa siku atakayokufa, si kwamba ameishi ni mbaya ghafla mauti ameshuka atakuwa wali, la, mujahada wahitajika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe tabia njema. Maanake hii ndio hali iliyoko, mtu anaishi ni hasidi mpaka mauti amemshukia, atakwenda nayo tu hasidi wake, aende akawahusudu na malaika huko. Maanake hao hawajui ila taa tu, wana raha tu, basi sijui huko pia nao tahusudu. Subhanallah, ulimwengu tunaoishi, hasidi mkubwa anasema pia yeye ahusudiwa. Watu wote waambia fulani ni hasidi mkubwa, lakini naye pia anashtakia kwamba na viboko wangu na watu siwawezi hao. Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili, atuondolee maradhi haya, atupoze majeraha ya nafsi zetu, azitahirishe nyoyo zetu, atubarikie katika swala zetu na imani zetu na dua zetu, na insha Allah ukame ulioingia na uhaba wa maji na matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kikao hiki na swala ya Ijumaa na siku tukufu, Mwenyezi Mungu ajalie ni saatul ijaba wad'awat mustajaba. Insha Allah atuondolee kila balaa na fitna, atuondoshee ughali katika maisha, atujalie usahali katika mambo, atupe na himma katika kuitafuta ilmu, atupe na ikhlasi katika kuisomesha ilmu, atupe na taqwa katika amali zetu na katika muamala wetu na katika tabia zetu. Atujalie insha Allah tuna tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka nimerefusha na naomba insha Allah samahani kwa mawili, kuchelewa kufika na kuchelewesha kufikisha. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tunaendelea kusoma.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.